TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba na mimea. Kama kawaida yetu, tunapenda tukukumbusha lakini pia kukufundisha hasa kwenye matumizi ya mimea yetu. Tumekuwa tukitumia mboga mboga, tukitumia mizizi, tukitumia miogo, tukitumia mahindi. Hivi vyote tunavitumia kama nafaka, lakini leo nataka tuzungumzie mimea ambayo inatuzunguka ina nafasi kubwa kwenye swala zima kuweza kuondoa changamoto zinayotusumbua. Unajua tumekuwa tukisumbuliwa sana magonjwa mbalimbali. Na imefikia hatua kwamba tunaposumbuliwa na magonjwa haya tunakata tamaa. Tunakata tamaa, tunaona kwamba ndio mwisho wetu wa maisha umefika hapo. Labda nilikuwa nataka nikueleze tu kwamba kila kitu kina njia, na njia ya kuondokana na changamoto yako ni kukutana na wataalamu, lakini pia kutumia mimea yetu, mimea ya asili. Na tukizungumzia mimea ya asili, imegawanyika kwenye makundi mengi. Mimea ukija kwenye upande wa mboga mboga, lakini pia hata kwenye mizizi na ile mimea yenyewe, miti yenyewe kwa ujumla. Tukizungumzia miti manake tunasema kwamba Mungu alitupatia hii mimea ama hii miti kwa ajili ya msaada wetu sisi binadamu. Na ndio maana ukiingia kwenye upande wa kielimu ya kawaida, mmea ama mti umepewa sifa kibinadamu. Yaani kitaalamu, mtu anavyoitwa ndivyo anavyoitwa mmea. Yaani nafsi ya mtu ilivyo ndivyo nafsi ya mmea. Na wanasayansi waligundua kwamba kumbe mmea nao unaishi na una uhai, na unapoishi unapumua na una mawasiliano pia. Na ndio maana kuna baadhi ya mimea ambayo yenye kemikali ya juu sana huwa ina kawaida ya kujilinda adui anapofika eneo hilo. Kwa mfano, kuna baadhi ya mimea kama ukifika pale kwenye ule mmea ina kawaida ya kujifunga baada ya kusikia tu kwamba aidha harufu ama kama kuna mkito wa nyayo, yani mshindo, basi ule mmea unaweza ukajifunga. Kujifunga kwake vile manake unajilinda dhidi ya uvamizi. Kwa hiyo mimea hii inavyojilinda manake kuna kiwango cha anthraquinone ama alkaloid inaenda inajificha mahala ambapo yenyewe inajua. Sasa ndio maana hata kwenye upande wa kitafiti au wazee wetu zamani kwa tunafundishwa kwamba ukitaka kwenda kuchimba dawa, ukitaka kwenda kuchukua dawa kwenye mmea, unatakiwa usipake mafuta, lakini pia unatakiwa utembee ama uende usiku. Kwa sababu gani? Ule mmea usiwe na taarifa kwamba unaenda kuchimba, kwa sababu unapoenda kuchimba una kawaida ya kujilinda na hatima yake ile anthraquinone inatoweka. Hii ni siri kidogo tu nimependa nikueleza, lakini dhamira kubwa iko wapi? Dhamira kubwa nataka tuzungumzie binzari. Binzari ni miongoni mwa nafaka ama miongoni mwa nafaka jamii ya mizizi, yani ni miongoni mwa chakula ama kiungo, lakini jamii ya mizizi. Binzari inatumika sana kwenye mapishi mbalimbali, inatumika kwenye upande wa kubadilisha rangi ya kiliwa, yani tunazungumzia kama ni mboga, ina kawaida ya kubadilisha rangi, lakini pia ina kawaida ya kuongeza ladha, yani ile flavor yake nayo inaongezeka. Lakini binzari kumbe ina kiwango kikubwa cha tiba, yani ina kiwango kikubwa cha aina ya kemikali ambayo kazi yake kubwa kwenda kupambana na changamoto kwenye mwili wa mwanadamu. Tunazungumzia ni kazi yake kubwa kwenda kupambana na magonjwa yaliyoko kwenye mwili wa mwanadamu. Sasa binzari unaweza ukaigeuza ikawa ni kinga, na binzari unaweza ukaigeuza ikawa ni tiba. Sasa leo nataka nikueleze kwenye upande kwenye kinga, lakini pia nataka nikueleze kwenye upande wa tiba. Kinga, wale ambao hawajaingia kwenye changamoto, hawajaingia kwenye magonjwa, wanapotumia binzari husaidia sana kulinda mwili yao dhidi ya magonjwa mbalimbali. Lakini kwenye upande wa tiba, wale ambao tayari hivi sasa wana changamoto mbalimbali, aidha wana shida ya ini, wana shida ya vidonda vya tumbo, wana shida ya mapafu, wana shida ya bawasiri, wana shida ya kidole tumbo, haya yote yanawezekana kupitia binzari ukatibika. Sasa namna gani unaweza ukaitibu haya magonjwa ambayo tumeeleza? Kwa mfano, ukagundulika labda una homa ya ini, ama ukagundulika una shida ya figo, ama umegundulika labda una changamoto zingine kati ya hizo tulizozitaja. Unachotakiwa ukifanya, utachukua binzari mbichi. Binzari mbichi utakachofanya ni kublendi, unatakiwa upate kama yenye ujazo wa mkono mmoja. Kwa hiyo utachukua binzari zile utaziblend mpaka utapata wakisha upate mlainiko kabisa. Lakini pili, unaweza kuongeza na kitu kinachoitwa, unaweza kuongeza na nyanya tomato. Kwenye nyanya tomato kuna Kirutubisho kinaitwa lycopene ambaye kazi yake kubwa kwenda kupambana na changamoto iliyopo kwenye mwili wa mwanadamu, lakini pia husaidia kuzuia moyo usipatwe na ile shambulio la moyo. Sasa utakachofanya, utachukua nyanya mbili ama tatu, utaongeza kwenye huu mjazo, kwenye hii blend, kwenye huu mchanganyiko wako. Yaani kama huja blend unaweza kwa blend pamoja, au kama uli blend basi unaweza kwa blend peke yake ukachanganya pamoja. Baada ya hapo unaweza kuweka maziwa kidogo ama unaweza kuweka maji wakati una blend, kisha kunywa asubuhi na jioni. Itasaidia sana kama tulivyozungumzia kuzuia moyo usipatwe na shambulio. Itazuia sana kwa wale ambao wenye changamoto ya bawasiri, itazuia sana kwa wale ambao, itasaidia sana kwa wale ambao wenye shida ya homa ya ini, lakini pia hata wale wenye shida ya mapafu, lakini hata kina mama ambao wanapoteza hisia ya tendo la ndoa. Sasa kwenye upande wa kina mama, tukiingia kwenye upande wa kina mama wana kesi nyingi. Aidha wanapoteza hisia ya tendo la ndoa ama wanashindwa, hawapati hedhi yao vizuri na wanapata maumivu makali wakati wa hedhi. Natakiwa upate wote watumie glasi moja asubuhi na glasi moja jioni baada ya kutengeneza, baada ya kublend. Hii ndiyo tunataka tuizungumzie binzari, ama tunaizungumzia binzari, namna ambavyo ilivyokuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na changamoto kwenye mwili. Hii tumezungumzia ni chache tu ambazo inafanya kazi kwa ustadi mkubwa. Lakini pia wewe ambaye inawezekana unasumbuliwa sana vidonda vya tumbo ama unatapika matapishi ambayo yamechanganyika na damu, hebu tumia hiyo mchanganyiko tulioeleza, lakini pia glasi moja asubuhi na jioni, utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo leo tumezungumzia kiuchache swala product hii ya binzari, na wewe ambaye inawezekana uko hapo una changamoto na haya tuliyoyataja, hebu tengeneza kwanza utumie, utaona maajabu makubwa. Lakini kama una changamoto zozote na umetumia ukaona kwamba bado hujakaa vizuri, bahati nzuri mimi nashughulika sana na swala zima la utoaji wa tiba inayotokana na mimea. Inapatikana hapa Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia ukihitaji namba zetu za simu ni 0745 900 600 ni namba ambayo ukinipigia nitakujibu. Lakini pia unaweza ukaniuliza maswali yoyote kupitia WhatsApp kwa namba hiyo, utaweza kujibiwa, lakini pia utaweza kuelekezwa namna ya kufika kwetu. Hapa kwetu tunapambana na changamoto mbalimbali, tunatibu changamoto mbalimbali kama vile matatizo ya nguvu za kiume. Kama unakaa uko kwenye mahusiano ama uko na mpenzi wako lakini nguvu imekuwa hafifu, hebu njoo tuonane ama tuwasiliane, tutasaidiana. Lakini pia hata wale kina mama ambao wenye tatizo la uvimbe kwenye via vya uzazi, hawapati mimba, wana changamoto ya upatikanaji wa mimba, njoo tuonane, tutakuchunguza na tutajua kwamba nini tukifanye, tutakusaidia. Lakini pia hata wale wenye matatizo ya kisukari, wenye matatizo ya pressure, tuonane, tunatibu magonjwa mbalimbali kwa kupitia mimea yetu, mimea tiba. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana unateseka hivi sasa, wacha kukata tamaa, wacha kuteseka, njoo tuonane, tutakusaidia. Jua wazi ni mimi ambaye niko mbele yako, ni mtaalamu Mandai kutoka hapa Mandai Herbal Product, ni kituo chako cha tiba ya mimea. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia channel yetu ya Mandai TV. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.